Ukipata anayekupenda mheshimu, na we mheshimu. Mfanye maisha. Mapenzi yamerudisha vijana wengi, maisha yameharibia wengi. Na Harmonize pasi na kuwa na watu wanaomzunguka maisha yake yalikuwa yashaharibika. Mapenzi yamerudisha nyuma sana watu. Wewe unafikiri Alikiba mpaka ameamua kutulia na Fadhila sasa hivi, unasikia kitu gani kimempelekea? Sasa hivi katulia na Fadhila.
Ndoa lini kwanza na Fadhila?
Ah, muda si mrefu ameambia mwaka ukipinduka tu.
Eh. Kwa hiyo mwakani Fadhila kwenye ndoa.
Mwaka ukipinduka inshallah. Pengine Valentine's, pengine kwenye Valentine's inayokuja inshallah Mungu akituweka hai tunapiga goti.
Lakini hatuwezi kuhudhuria ile, itaenda kimya kimya.
Ah, sasa hivi no, sasa hivi atafanya kimya kimya, hataki. Tutakwenda msikiti wa Mtoro pale tunamaliza kimya kimya.
Uko Kariakoo au utabaki?
Sukari yako msikiti wa Mtoro.
Safi kabisa.
Asante sana.
Fadhila amemtuliza Kiba.
Sana akatulia. Na Kiba pia kabadilika, kawa handsome.
Nani?
Kiba.
Kiba.
Fadhila anajua kutunza, mashallah, Mungu ambariki.
Melanin fulani hivi.
Kabisa, afu ana chocolate fulani. Mfuate TikTok utajua uzuri wa Fadhila. Hujamfollow TikTok Fadhila, eh?
No, nimemfollow kote.
Mtafute.
Nimemfollow kote.
Basi TikTok ndio utaenjoy akiwa anazimba zile nyimbo. Shemeji yangu malips yake. Fanya uolewe tu, mke wa bosi.
Na anaimba pia ngoma za Diamond.
Zote anaimba, hana Fadhila, hana nini, hana makundi.
Hana ubaya.
Yeye anakuambia ni shabiki wa muziki mzuri. Hata nyimbo yangu kashaimba. Nenda kaangalia kaimba kwa kaimba. Kaka huyo, kaka huyo, kaka huyo.
Ulimuomba.
Sijikumuomba, kaimba mwenyewe.
Kwani ule wimbo mzuri ndugu yangu?
Ana wimbo ni mbaya.
So mzuri ule.
Ni mbaya.